AM Online TV.
Chuo Kikuu cha The State University of Zanzibar SUZA umepokea ujumbe kutoka ubalozi wa Marekani katika kutengeneza uhusiano na mashirikiano ya ubalozi katika kutangaza fursa za elimu ya ngazi ya juu. Mkurugenzi wa chuo cha SUZA Profesa Mohammed Makame Haji amepokea ugeni huo katika ofisi za chuo hicho Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema ujio huo utaweza kujenga uwezo wa vijana katika kuzalisha wataalamu wazuri katika nyanja mbalimbali na kudhamini fursa zitakazopatikana katika kutoa elimu ya juu pamoja na kukuza lugha ya Kiswahili.
Tunaungana na taasisi mbalimbali zikiwa zinatoka ndani ya nchi na zile ambazo zinatoka nje ya nchi kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunafanya kazi, ikiwa ni maeneo ya msingi tunayotekeleza shughuli zetu za kila siku katika ufundishaji wa taaluma mbalimbali, lakini ufanyaji wa tafiti zenye kuleta tija kwa maendeleo ya nchi, pamoja na kutoa ushauri wa maeneo mbalimbali yenye uhitaji wa ushauri wa kitaalamu na kusaidia jamii kupambana na changamoto na kutoa masuluhisho yenye kujenga maendeleo yanayohitajika. Tumepata taarifa na tunashirikiana kwa karibu sana na ubalozi wa Marekani katika maeneo hayo. Na leo tuna ujumbe wa ubalozi wa Marekani ambao wanakuja kufanya mazungumzo ya maeneo mengi ya kitaaluma pamoja na kutangaza fursa mbalimbali za elimu katika ngazi za juu kuanzia kwenye ngazi za shahada ya kwanza, uzamili pamoja na uzamivu ambazo zinaweza zikapatikana nchini Marekani na wanafunzi ama wahitimu pamoja na wafanyakazi wanaweza kupata fursa hizo. Lakini ujumbe huu pia tunazungumzia masuala mazima ya mashirikiano katika maeneo ya kubadilishana uzoefu kwa wataalamu wanaotoka katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kwenda katika vyuo vikuu mbalimbali nchini Marekani, pamoja na wale wataalamu ambao wapo katika vyuo mbalimbali Marekani kupata nafasi pia ya kuja Zanzibar, Chuo Kikuu cha Taifa, ili tuweze kubadilishana uzoefu katika maeneo hayo. Mbali na hilo pia eneo jingine la ujio huu ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukafanya kazi pamoja kwa wanafunzi wetu wanaoendelea na mafunzo yao chuoni hapa SUZA, kupata fursa ya kuungana pia na wanafunzi wanaofanya fani mbalimbali Marekani kwenye maingiliano ya kubadilishana uzoefu na kupata fursa ya kujifunza wakiwa Zanzibar pia wakiwa SUZA. Wakiwa Zanzibar SUZA na wakiwa Marekani vyuo mbalimbali. You're most welcome.
Well, thank you. It's a delight to be here. I know you have many things you're thinking about in your leadership role here, and you are busy. So I was asking the question, where are we in thinking about the foundational pieces of internationalization?
Jackson Oganga kutoka ubalozini amesema ushirikiano huo utajenga kwa walimu, wanafunzi kwa kuweza kufanya kazi kwa pamoja.
Ushirikiano kati ya vyuo vyetu vya Kitanzania na vile vyuo vya Kimarekani, ushirikiano ambao inaweza ikawa inajumuisha walimu kwa walimu, wanafunzi kwa wanafunzi, na namna ya kujenga uwezo wa kufanya kazi pamoja kwenye hizi taasisi za kielimu. Ujumbe wangu ni kuchangamkia fursa kwa sababu sasa hivi dunia imeenda kimataifa zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa vyuo vyetu kama SUZA pia kuchukua hii fursa na kuitumia na kuona namna gani wanaweza wakatengeneza mahusiano katikati yao na vyuo vya nje hasa kule nchini Marekani.
AM Online TV.